Unakuwa mtumwa, unachukua reject. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akaingia mji wa Yeriko akaililia, akasema nyinyi wa Kristo, right, mngefunguka macho mjue wakati wa majira, mungelala, mungeliamka na mkachukua kilicho chenu. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe unaenda unawafanyia kazi wale matajiri. Wale matajiri wao wanajuona kwa pale mtumwa kuanzia Monday mpaka Monday unawafanyia kazi, lakini hao wanaenda kuabudu miungu zao. Miungu yao inawapa chakula, inakulisha tena kwa limit. Unakuwa mtumwa na wewe una Kristo. Natamani leo Yesu akufungue macho. Haleluya. Natamani leo Yesu akufungue macho. Hebu mtu anisomee maandiko uweze kujua Christmas nini ilifanyia Christmas.
Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kuwafanya uuaji katika fitina ile.
Aha. Aha. Aha.
Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea.
Aha. Aha.
Pilato akajibu akisema, "Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?"
Aha. Aha. Aha.
Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda.
Mm.
Lakini wakuu wa makuhani hawakutayarisha makutano kwamba afadhali afunguliwe Baraba.
Mm.
Pilato akajibu tena akawaambia, "Basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?"
Mm. Mm. Mm.
Wakapiga kelele tena, "Msulubishe."
Mm.
Pilato akawaambia, "Kwani ni ubaya gani aliyotenda?"
Mm. Mm.
Wakazidi sana kupiga kelele, "Msulubishe." Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi.
Achia hapo. Amen. Ilikuwa siku ya sikukuu tarehe 25. Ilikuwa desturi ya Wayahudi kufungulia mwizi mmoja, lakini siku hiyo wakamfungulia Baraba. Alikuwa amerepu, alikuwa ameua, amefanya uchafu yote, wakafungulia Baraba. Haleluya. Lakini mwenye nyota wakafungia kule ndani. Lakini hawa wamejua mwenye nyota amezaliwa, wako mazoezi ya fasting. Watachinja hizo mbuzi, watawapa nyinyi mkule. Haleluya. Nikikudanganya, andika hiyo, utajisomea. Kitabu cha Mwanzo 27. Tena aliambiwa kabla Esau hajakuja, chukua mbuzi haraka nichinje, uende uchukue ile nyota. Kabla Mkristo hajafunguka akili, bado kwa blanketi kulala na kuongea mambo ya hiyo sio stahili, nyota irudi. Tukishamaliza sasa hivi Wakristo wengi wanafanya kazi huko, wengi wamefutwa kazi, wasai wamejipanga. Wakimaliza kufungua tu tuombe kazi kwao, maana kutakuwa na kazi mingi. Lazima ujue wenye mji wanasemaje. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Wenye mji lazima ujue ni nini kiko kwenye kichwa chako hapa. Lazima ufight uweze kukiondoa ndio upate baraka zako. Haleluya. Umeona huyu mwanangu huyu? Niliwaambia siku moja, sorry kusema hiyo. Niliwaambia siku moja. Yeye si huwezi muona kanisani kila siku huyu. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini mwizi wa nyota. Jana nikasikia akifunza mwingine kitu, lakini huyu jamaa hakuelewa anasema nini. Alimfunza moja na hakujua anasema nini. Tangu nianze kufundisha hiki kitu, muulizeni. Ana magari mangapi? Bwana Yesu atukuzwe. Yeye hutumia namba 7. Yeye alichukua nyota yangu juzi wakati nimepanga nikuje kanisani nifunge 1 week, napatana naye kule chini ya ghorofa. Pastor namna gani? Nikizubaa panda pikipiki. Panda 200. Nikizubaa pikipiki wewe akanipa mwenyewe pikipiki. Nikizubaa naangalia namba 7 kwa simu yangu. Sasa huyu ameiba nyota yangu. Nikatamani kurudisha lakini nikasema ai zuru Yakobo ashachukua.
Siku gani hujaona hiyo sub?
Eh?
Siku
Au hakuniambia, lakini kwenye simu na kuna Yakobo mwingine ameinuka. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Mama Wendi, kuna Yakobo mwingine ameinuka. Sikiza. Nyota ambaye inang'ara hakuna mtu anaweza. Na before ato ile nyota, wakati wanataka kumkamata, wamrushe huko ndani, wameandaa ile kesi kubwa, alipita ndani. Akitoa hivi kesho yake kumbe achai kumbe amemwandama. Si ulipita kwa hiyo kesi kama kitu kingine? Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Sikiza, leo amekuja kwenye madhabahu yao. Na ukisileki ataichukua tu. Na kumechupuka Yakobo wengine hapa watatu. Mwanangu, wakicheza hawa wenyeji wa hii kanisa, chukua hiyo nyota. Kesho uje na gari yako hapo. Wacha wenyeji wabaki na vikao. Chukueni hii nyota nyinyi wageni, muende nayo. Muende nayo. Wacha wabaki kudiscuss Elisha. Na wapa nyota bure bure. Mpokee na muende muendeshe na mmiliki. My friend, haijalishi jina lako linasema nini. Ukitoka hapa, urudi hapa na gari yako. Si leo umekuja kuonyesha mali nyota inatoka? Si umekuja leo kuonyesha mali imetoka? Si mwana mwingine ameiba na ameenda. Bwana Yesu atukuzwe. Si umeshuhudia mwingine ameiba na ameenda. Sikiza. Huyu jamaa njoo. Njoo. Huyu jamaa ni ndugu yangu mdogo. Huyu ananifuata huko nyuma hivi. Siku moja akawa ameka duka lake. Anasumbuka, anasumbuka. Bwana Yesu atukuzwe. Nikamwambia my brother, njoo. Maana hiyo duka haitafanya hapo, hao wenye mji wakiwa hapo. Lazima wakishe uangushe wenye mji ndio nyota ilipuke. Ili change maisha yako kuchange.
Ilichange maisha.
Zaidi na zaidi, si ndio?
Yeah.
Ndio kae. Juzi nikamwita huyu. Huyu. Nikamwambia, my brother, ninaangalia kule mbele unaenda mbali, lakini natamani leo nikufundishe kitu. Na nikufundishe hii kitu, kuna watu lazima watakuchukia. Chagua ngapi? Moja. Ubaki na hawa ama uwapite kama risasi, uchukue nyota yako kule mbele. Bwana Yesu atukuzwe. Alikuja, sisi tulipangana. Wakizuma ingine gari ingine imekuja. Wakizuma ingine imekuja. Bado wanadiscuss hii ingine imekuja. Bado wanadiscuss hii ingine imekuja. Wakidiscuss, muhindi amepiga simu, uko wapi? Kuja uchukue gari ingine. Hao wahindi warudishie magari zetu zikuje. Bwana Yesu atukuzwe. Wageni mmekuja hapa, msitoke hapa bila nyota. Mchukue hii nyota muende nayo. Haiwezekani nimekaa kwa maombi 7 days na mtoke hapa bure. Siku 7. Nikisema kwa ile madhabahu mama anaona narudisha longi huku juu. Juzi nikamwambia John Cena, sasa John Cena sitaki hizo longi. Nataka sasa nishone hizi jo. Si mtu abarikiwe lenda nishone jamani. Amen. Si pastor akonde kondoo inone, si ni ukweli? Sio pastor kuna kitambi. Akiomba nasikia, hey, kwa jina la Yesu nasikia. Nasikia. Anarudisha chakula. Na unatarajia akubariki. We, sio umekaa hapa muda mwingi, si ndio? Kuna siku mmaifanya shopping mnapelekea pastor. Ha? Sema ukweli, maileta. Lakini ingekuwa pastor, leo ni siku ya kuenda kuona pastor na chakula. Leo ni siku ya kulipia pastor rent. Mlilipa rent kwa pastor? Bwana Yesu atukuzwe. Lakini yule pastor anapofunga na kuomba kila siku, wakati yeye ataleta chakula tu. Sina haja ya kuambia ulete chakula mwanangu. Nikuombee, ubarikiwe, ufunguliwe, uinuliwe leo, uende huko mwenyewe utaleta chakula tu kwa nyumba ya Mungu. Si ni ukweli? Kutoa ni kwa moyo. Si ni ukweli?
Sio lazima nikuforce. Kuna kule kwetu kanisa za dini. Unasikia leo mapastor kule kwetu Western. We, wamenona kitombi, ukiona kitombi. Unasikia leo mama kanisa anachukua makanisa mwenye anajua atamletea pesa. Makanisa leo ni kwa pastor. Wanafanya shopping, wanapeleka. Na huyo pastor ako na pressure. Inafaa kuombea. Bwana Yesu atukuzwe. Ako na pressure na inafaa kuombea. Nyota haichukuliwi tu. Sikiza, kubarikiwa ni siri. Ni nini? Ni siri. Ni siri. Juzi, wacha nitoe story fulani. Juzi tulikuwa hapa na Washington. Na akanicheka. Bwana Yesu atukuzwe. Nikaambia, kuna wakati mmoja nikaambia ndugu Washington, hey, we, imeumana bwana. Nipe 100. Kuangalia Washington pia na hana. Pastor yake hana. Nikaita Washington, nikamwambia sasa Washington hapa itabidi tukemee ujinga maana tumevamiwa. Haleluya. Hapa Washington itabidi tukemee ujinga, tukatae upumbavu. Haleluya. Tutaheshimu mwanadamu, tutaheshimu Mungu. Si ni ukweli? Maana hii ujinga ujinga vikao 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 hii inatuharia roho ya umaskini. Madhabahu imekuwa najisi. Washington, tukemee ujinga uchukiwe na tuende kwa madhabahu tutoe dhabihu, watoto wetu wafanikiwe bure. My brother, ujinga, tafuta Kristo. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa, ukiona huyu ndiye anakurudisha nyuma kwa mfano kufanikiwa, maandiko yanasema ni heri uingie mbinguni ukiwa na mkono mmoja kuliko uingie mbinguni ukiwa na mikono, uingie jehanamu na mikono mingapi? Mikono miwili. Si ni ukweli? Mwanangu, ukitaka kufanikiwa lazima kuna watu lazima utabidi wawache, na ukiangalia kuongea kwao utarudi nyuma. Focus mbele. Bwana Yesu atukuzwe. Unapofanya uamuzi, nisikia huyu ndugu akifundisha leo mtu mahali akamwambia na utoe sadaka ambayo itakuuma. Unajua alifikia bila sisikii. Akasema sadaka ambayo itafanya nini? Itakuuma. Yaani kweli ukifikiria hii naenda nayo kwa madhabahu. Kitu ambayo inakuuma. Nikamwambia Washington, sasa hapa ndugu yangu, nikiangalia laini yangu yote mbili sitaisahau hiyo kitu. Laini yote mbili hii iko na 2 bob, hii 2 bob. 3 bob. Nikatuma kwa moja, nikamwambia Washington, itabidi sasa pastor wako ndiye aanze kutoa nini dhabihu. Nikaweka mahali nafaa hiyo 5 bob, nikatumia namba 5. Nilipotumia namba 5, nikaona Mungu akajalia ikaja, nikaenda nikaona mtu akaniwekea 1000, nikatoa dhabihu namba 7. Nikaona mtu akanitumia tena ingine, nikatoa tena dhabihu. Unataka kujua dhabihu zangu? Haleluya. Nilipotoa nikiwapa fasting, Mungu alinibariki sana. Unaona hii imekuja, hii imekuja, hii imekuja, hii imekuja, hii imekuja. Haleluya. Kufanikiwa lazima usiwahi pigana na mtu anayejua kwenda kwa madhabahu. Haleluya. Usiwahi fight na mtu anayejua kuenda kwa madhabahu yake. Wachawi wanaenda kwa madhabahu yao na kuku. Na wewe unaenda kila siku kwa madhabahu yenu, lakini mchawi anasomesha. Wewe watoto wako hawasomi. Haleluya. Wachawi wanajua kwenda kwa madhabahu yao, lakini Wakristo wanajua kulia kwa madhabahu. Jamani, unapojua siri ya madhabahu, madhabahu itapigana madhabahu ya umaskini. Sawa? Ufalme inapigana ufalme wa wakuu wa anga. Lazima ujue kupigana nao na uwe macho namna kwenda kwa madhabahu. Sikiza leo nikwambie leo, umaskini haitolewi kwa kuomba, kwa kuomba peke yake. Matendo ya Mitume 10 akamwambia Kornelio, sadaka yako na maombi yako imefika juu na kuwa ukumbusho mbele za nani? Haleluya. Nilipokuja kumwibia huyu siri, nikamwambia wewe, najua sasa hivi huyo ambaye ni Esau atakumonita maisha yako Ili akuvunje moyo. Kabla huyu Esau hajafunguka macho, harakisha uende kwa madhabahu. Si ndivyo nilikwambia? Bali akisema kuja kuongea vibaya, hapate ni ushuhuda, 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 ushuhuda tele tele. Haleluya. Kubarikiwa ni siri. Kuinuliwa ni siri. Chunguzeni hawa Waislamu, wakishamaliza fasting yao watatoa. Msikiti inajengwa na mtu mmoja, si ni kweli? Lakini Mkristo, hebu ambia tuchange. Anataka tuchange. Anachanga, analalamika kitambo akuje, atoe 10, atoe 50, atoe 5 na kulalamika. Lakini msikiti, mimi siwafichi leo. Nataka kuambia leo muweze kujua kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Mnaona hiyo gari iliyosimama pale nje? Sorry, funga macho John Cena. Umeona hii kitu? Kulikuwa na watu kanisani walikuwa wakitambika meja, mnunue hii. Watu wakaangalia hawakununua. Haleluya. Aya. Kuna hii gari kwa hapa hii ya black na kuna nyingine haijakuja, si ndio? Huyu jamaa, sio sikusifu, nataka kupatia mtu ushuhuda. Unaweza tukuzwe. Alipokuja hapa tukiwa na huyu, tukaambia watu toeni pesa. Walifanyaje ya kulipa hapa? Kulipa hapa. Walibaki wamejikokota kila siku. Na ni mapasta hata wengine. Wanasema nitatoa 1000 leo, 5. Wanachunguza kwanza fulani kwanza atoe ndio mimi nitoe. Lakini akaja Yakobo, alikupea pesa ngapi? Usiseme. Akalipa miezi ngapi? Na unajua alikuwa anadaiwa alipe shamba. Sasa alikwambia siku hiyo. Alikuja akawa anadaiwa kulipa shamba. Akapata pasta wake ako mahali anadaiwa rent. Na wale watoto wake wa kiroho wameka vikao kumsengenya yule pasta wao. Yeye akaja akamisha pasta wake na akamnunulia kitanda na ingine na ingine akamweka hapo na akalipa nyumba ya Mungu. Na alikuwa anadaiwa pesa ya pesa nini? Ya kulipa shamba. Haikupita 1 week, si ulishalipa? Alishamaliza milioni. Bwana Yesu atukuzwe. Si msifu ndio utoe, nafungua mtu macho. Wakati mtu mmoja, sorry siseme hiyo. So unajua ya kwamba kuna wakati mmoja mtumishi mmoja alikuja anaitwa Benny Hinn, si mnamjua? Kenya, si ndio? Si kuna mtumishi mmoja alitoa milioni 4, si ni ukweli? Na president hakutoa kitu, si ndio? Muona vile president vile amekuja kupigwa juzi. Na yeye alifunga ule jamaa. Alipofunga ule jamaa, huyu jamaa akajua nitakutandikia hapo. Akaenda Benny Hinn amekuja nyuma, watu wanasema ni wa majini majini. Yeye akatoa 4 million. Alipotoa 4 million, ana travel nchi za kwenda ng'ambo. Lakini wale waliokataa kitusi, si wako Kenya bado wamefilisika. Bwana Yesu atukuzwe. Na mimi nawaambia ni ukweli. Una President Ruto hata kama mnamulia saizi anajua kutoa. Hivi baada ya mwaka mmoja akiendelea kutoa kwa madhabahu hii anatoa, mtamrudisha kwa kiti bila kupenda. Hata hao wengine wapige makelele kule, waruke ruke wakienda wapi, huyo ni mjanja wa madhabahu. Hatapendwa tu akilenyo. Mwaka mmoja mnaanza kuimba jina lake, mmesahau ile na mnampea. Madhabahu ina uwezo ya kupendua akili za watu. Ikiwa mchawi anaenda kwa madhabahu anakunyang'anya mwanaume, na ukiangalia yeye na yeye ni shosho. Bwana Yesu atukuzwe. Yeye ni shosho. Na lakini wewe ni mrembo unapokonywa nyota. Na huyu ameenda kwa madhabahu ya mganga, yeye ako na ndoa, na wewe umejipaka kila kitu kila kitu na hauna. Unafikiria ni sura? Hapana, ni madhabahu imeongelesha huyo mume akuacha arudi huku. Wewe unaendelea kupambana na mume wako kila siku na makesi kila siku. Makesi, makesi, makesi ya ndoa. Wewe ingia kwa madhabahu, achana na huyo mtu. Huyo mtu ni roho iko ndani yake. Enda kwa madhabahu, toa ile roho, weke roho yako ndani yake. Haleluya. Amaje boss, tukuombee ufanye harusi. Na nani? Amefika? Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha kupambana, pigana na roho. Wakati mimi nilipokuwa mlevi kule Mount Elgon na bunduki, huyu ako na picha yangu ya mwanajeshi na bunduki niko nayo. Bwana Yesu atukuzwe. Mama yangu aliishi kulia kila siku kwa machozi kila siku, lakini siku aligundua kwenda kwa madhabahu, Alirusha roho. Unataka kuonyesha watu? Onyesha kidogo waone basi. Unajua saa zingine tuwa tunashukuru Mungu wakati naonanga watu wengine wanajaribu kupambana na mimi naambia hawa watu wenye wanajaribu kuongelea huyu mtu ama kupigana na huyu mtu, wangefunguliwa picha ya tuonaye, wangesema Mungu afadhali umeita huyo mtu. Wangepiga makofi. Haleluya. Lakini ile roho ilitolewa namna gani? Maana yule aliyenizaa alipigana vita akashindwa, akaenda kwa madhabahu, akatoa na akatuma roho ndani yangu, ndio nikawa mchungaji. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini sasa hivi tumekuwa bado tuko nje. Uliza yule sister wangu atawaambia, huyu mtu anaongea kwa mtu mzuri. Haungenichokoza na nikuache, ningekukujia mchana mchana na bunduki. Onyesha haraka haraka tumalize hii story tuombe. Lakini sasa hivi sisi tunapigana vita za kiroho. Haleluya. Tunajua kupigana vita za kiroho. Ndio mara mingi kuna wakati mmoja nikamwambia ndugu fulani, nikamwambia huyu mtu anayekuja kupiga kanisa vita, mwacha akimbie hizi mbio, tukimbie na yeye. Tutakimbia na yeye, najua penye ndakata tu hiyo pipe na anabaki hapo, tuende naye mbio. Tunaelekea wapi? Nina ujuzi, tukimbie mbio, lakini najua penye ndakumalizia tu. Haleluya. Mama, sichukue hiyo roho leo. Ukijua kupigana vita za kiroho, hautapambana. Haleluya. Wakati unaona umaskini imekuja, utafunguka macho, hautapigana umaskini. Utajua kinacholeta umaskini ni roho ya divorce. Kinacholeta umaskini ni roho ya magonjwa. Utapambana na roho ya magonjwa. Huyo ni pastor wenu anayehubiri. Haleluya. Huyo ni pastor wenu. Angalia huyo pastor wenu. Huyo ni pastor wenu, huyo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Hata huyu baba hakujua mtoto wake alikuwa jambazi mkubwa. Aha. So kuna ndio mama Esther, acha nimuonyeshe. Huyu ni pastor wenu. Zile vita ambao tulipigana na Kibaki kule Mount Elgon. Haleluya. Lakini sasa tunapigana vita za Kristo ya kiroho. Na ndio maana niliangalia ule mtu wenu nikamwambia ungelijua. Nikamwambia siku moja, right, mungeuliza muambie hii alama ni ya nini? Inge niko hapo. Ndio mungejua. Lakini sasa hivi tunamhubiri Kristo ambaye tunamjua, ambaye tunamuelewa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunapigana vita za kiroho. Kama tulipigana vita za Matakwei ya kina Kibaki na wanajeshi, sasa hii vita za wakuu wa mji ya kiroho itatushinda kweli? Bwana Yesu atukuzwe. Si leo Mungu akupe ufahamu, ujue nini kinakula ndoa yako, ni nini kinafanya ufilisike, ni nini kinachokurudisha nyuma kimaisha. Wakati umejua, utaanza kupigana na hiyo spirit. Na ukishinda utaenda level nyingine. Ukifika hiyo level watakuja wengine. Tena ufight uangushe chini, tena usonge. Haleluya. Tamani kujua vita za kiroho. Wacha tu kukua na unaomba, umeenda wapi? Nimeenda kanisani. Kufanya nini? Kuomba. Lakini hata kidogo huna macho ya kiroho. Haujui unapigana falme aina gani. Hapo ndio Mkristo anabaki unasikia, wacha nende tu pale nikikufa nizikwe. Haleluya. Nikikufa nizikwe. Sikiza, umekuja hapa upone leo. Umekuja hapa ufunguliwe leo. Umekuja hapa upate kuelewa. Wangapi tulikuwa nao jana kule mlimani? Kuna kitu mlipata jana? Haleluya. Natamani leo umtafute Kristo. Si mtu alisomea andiko moja tumalize tuombe. Nadhani mmeshajua sasa. Mtu anisomea kitabu cha Isaiah 42 22. Natamani leo Mungu akujaze na moto ya maombi ili uende ukashinde vita zako, ukashinde vita za kiroho. Wakati umejaribu biashara imekataa, wacha kuenda kukopa loan. Jiulize ni nini imeangusha hii biashara. Anza kufight, jite mkutano, pigana na hiyo roho ikuachilie, ndio kisha uongeze bidhaa zingine. Haleluya. Unapojaribu inaenda inakataa, inaenda inakataa. Rudi chini, jite mkutano. Unapojiandaa, ukipigana na falme za giza utaishinda. Wacha tu kuwa Mkristo wa kuomba. Hey, Mungu Baba nibariki. Hey. Wewe unaomba nibariki, shetani anakusikia. Je, ndani yako huyo mtu wa ndani ana nguvu ya kupambana na falme? Jana nikaambia watu tulikuwa kule mlimani, utajuaje wakuu wa mji? Wakati umeweka biashara yako ya duka, unasikia wakuu wa mji wanakuja na vitabu, wanakuambia mama, tunakopesha, hii loan yetu ni mzuri, loan yetu ni mzuri, tunakopesha, unakopa unalipa hivi. Wanakuingiza mpaka vijana wanasema box, mpaka ukope ile loan. Ukishakopa ile loan pap, tayari wamezima nyota yako. Hao ndio wanakuwa wakuu wa kutawala maisha yako. Wakisema leo ni left left, leo ni right right. Wakati sasa unaona Wakristo wanakuja kanisani, unafikiria sasa roho wa Mungu ameshuka, wanaomba. Ukaona sasa mama analia, kumbe anakumbuka jioni wanakuja kubeba vitu zao. Bwana Yesu atukuzwe. Maana wakati utakopa hiyo deni, ushakuwa mtumwa wao. Na sikiza Kenya, niwaambie leo na muweze kujua. Kenya sasa hii wana make sure lazima kila mtu akuwe na deni. Mwanangu, na kuombea leo usikope hizo deni, ukopeshe watu. Maana wame make sure simu 1000 unapata hii na hii, wanataka kila mtu akuwe na deni. Ukishakuwa na deni, sikiza hii ndio wanapanga Ufunuo, wachana na ile kwanza. Ufunuo Yohana 13 13 17. Utakuwa mtumwa, na wanahakikisha sasa kila mtu awe mtumwa.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza.
Hiyo microphone ni yako. Si Mungu aguze mtu atunulie microphone. Sawa, soma tu akiendelea.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ila, yaani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Amen. Ati wanajaribu sahi kila mtu awe na deni. Deni, deni, deni. Alafu kisha mtapewa ile kadi ndio wachunguze kama wewe una deni. Sasa mama, wakati uko na deni unasema hauwezi kuuza wala kununua. Maana uko na deni ya KCB, uko na deni sijui ya chama fulani, kuna chama fulani fulani fulani. Sasa wanakublokia. Hakuna kununua wala kuuza mpaka ulipe ile deni. Utafanya nini? Mambo ni matatu: uwe shoga au lesbian, ndio sasa ukule ama ukunywe. Kenya inakuja hapo. Sasa hivi watu wanasanywa kama ng'ombe tu, kila mtu akuwe na deni, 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 deni. Ukiepa huku unaletewa simu, ukiepa huku unaletewa loan ya kikombe, ukiepa huku wanakuja huku. Wakuu wa mji, mwanangu, nikiwa na deni yako mimi ndio mkubwa wako. Haleluya. Nikisema leo kuna kwenda church kuabudu Mungu, lazima unipe pesa yangu. Wakati unaomba niko hapo, mama, huyo Mungu naomba ananga madeni, lipa pesa yangu. Mama, unajifanyia Mkristo na kuna deni yangu, lipa deni yangu. Haleluya. Sasa wanataka kuhakikisha kila mtu lazima amefika pale. Uko na deni. Itabidi Ushoga, lesbian, zote ziingie. Lazima ukubali kuinamia devil ndio kule tu. Amesema ya kwamba pale chini amesema ya kwamba mtu yeyote hataweza kununua wala kuuza asipokuwa na ile chapa. Wewe unashajua sasa, hebu angalia ID ya mtu ambaye ako na miaka 20, pale juu imechora kitu kama kanyoka. Haleluya! Na ndio maana wale wazee hamtaajiriwa kazi. Hawa watapewa kazi, lakini wanajua ni wao. Bwana Yesu atukuzwe. Kisha utawekwa alama, wanakuweka alama, wewe hauna deni ama uko na deni. Ukienda unasikia wanaangalia, tuangalie kama ndio uko na deni, lipa kwanza deni mama. Haleluya. Utawekwa chapa hapa, waangalie, wakipita wanasema wewe uko na deni, uko na deni, uko na deni. Alafu wao ile nyoka yao itapike pesa, alafu ile uchafu devil achafue nchi na pesa zake. Lakini saa hii ukiwa na duka unafatwa, kopa loan. Ukikopa loan wamezima loan, wamezima nyota yako. Sasa utaanza kukopa loan kulipa loan. Jumapili nitawafundisha maandiko hiyo ya loan iko mingi. Haleluya. Na ikasema ya kwamba na hiyo alama imechorwa ni 666. Ukiangalia kofia zao, manguo zao wamechora V I V I hivi. In numbers ya Kirumi imeandikwa Vicarius, kwa Kiswahili mtoto wa Mungu. Imejaa makufuru. Makofia zao zinakaa hivi juu na kama V hivi. Haleluya. Zimechorwa hapo. Na hao ndio wanaashiria roho ya ulesbian kwa makanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Mwanadamu utafanya nini? Make sure una dedicate kila ulicho nacho. Awe mtoto dedicate. Utaandika, utajisomea mbele. Mambo ya Walawi 28. 20, Mambo ya Walawi 27 kuanzia 28 mpaka 31. Make sure una dedicate chochote, iwe ndoa yako, iwe mke, iwe mume wako. Make sure kila chochote uko nacho unakipeana kwa Mungu. Ndio maana ya kudedicate. Ili devil akija anapata imechapwa chapa ya Yesu Kristo, imeandikwa Yesu Kristo. Hallelujah. Make sure mwenyewe pia jidedicate. Hakija devil anapata ushajenga msingi ya madhabahu yako, imeandikwa Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini ukishiriki watakuja watakuwekea wewe chapa. Hallelujah. Hakikisha una dedicate kila chochote. Kudedicate hiyo ndio utajisomea kule mbele. Maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia penyewe. Kuhusu make sure ndoa yako una dedicate ili usilielie. Abraham alidedicate ndoa yake wakati alijaribu kukuja kuchukua ambaye ni Farao alale na Sarai, alipigwa na mapoza, stima zikaenda. Haleluya. Wakati Abraham alipodedicate Sarai, wakati mfalme ambaye ni Farao akajaribu kumchukua Sara kumfanya mke wake, alipigwa na mapoza hadi stima zikaenda. Mpaka watoto wake stima zilienda, hawakuguza watu hao. Kitabu cha Mwanzo 22, 26 tunampata mtoto wa Abraham alipodedicate ndoa yake, Abimeleki akataka kuchukua mke wake Rebeka, akaambiwa wewe ni mbwa mfu. Stima zikaenda, akarudisha mke wa wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Dedicate mtoto wako. Dedicate Sara. Wakati Ana Penina amezaa watoto, lakini Ana hana watoto. Ana alipogundua kwenda katika madhabahu na akamtoa Samueli na akamdedicate, watoto wa mpango wa kando walikufa, ambaye ni watoto wa Penina. Mpaka Eli, Mwanzo kitabu cha mpaka Eli mwenyewe anapigwa na upofu, Samueli wa kwanza 2:31. Mpaka mwenyewe aliyekuwa ameoa huyo mke alipigwa na upofu, na watoto wa Penina wakakufa wakifuatana kila siku. Maana mwenye ndoa ameenda kwa madhabahu kudedicate ndoa yake, na wale wamtoa mpango wa kando wakaangamia. Kuliko upigane kila siku upate pressure na ulcers, tumia madhabahu, kuwa mchawi wa madhabahu. Haleluya. Ya mwisho, ukiona mtu amefutwa kazi, jua kuna wachawi wametoa dhabihu kwa madhabahu yao, wamekung'oa kazi ili uingie. Ukiona mtu ndoa imeisha, Kuna mtu ameenda kwa madhabahu ya uganga yao, ametoa dhabihu, wewe ndoa imeenda. Haleluya. Kuwa mjanja wa madhabahu. Kuna mtu ana swali? Tukuombee nini?
Maisha yangu na watoto wetu.
Wamefanya nini watoto wenu?
Babangu alituacha. Mamangu hana kazi. Watoto wanahangaika kusoma.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Asante. Mama tulikuwa nawe ama bado kuna wengine? Ndio nijibu huyo. Una tukuombee nini? Ng'ombe? Nyumba. Najua ni mtumishi wa Mungu. Najua vile umemaanisha tu. Tukuombee nini?
Ndoa yangu na watoto wangu isimame.
Eh?
Ndoa isimame.
Ndoa isimame. Na wewe? Ndoa inafanya nini kwanza? Hakuna ndoa?
Hakuna amani.
Hakuna amani. Hebu na wewe tukuombee nini?
Nifanikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Sorry. Kuna kitu moja acha niwafundishe. Umeona huyu ambaye anaongea hapa? Huyu ambaye anaongea hapa. Maisha ambayo unapitia tuliyapitia. Lakini siku wewe namba ngapi kwenu? Wewe ndio first born. Umeona akapi yule mtoto? Akapi. Unaona huyu? Huyu mtoto. Huyu aliachwa akiwa na mwezi mmoja. Yule akaachwa akiwa na mwaka 2. Ni sawa. Lakini mimi first born nilikuja kugundua baba yangu alikuwa ametekwa nyara na ufalme mwingine. Sawa. Juu devil alijua mimi ni nani, huyu ni nani, ule ni nani. Sawa. Na baba yangu hakuwa na pastor mwenye angemfundisha siku hiyo aweze kujua nini chenye nafundisha hiki. Sawa. Baba yangu akatoka, akakweli akachukuliwa kule akaenda. Sawa. Lakini nilipokuja mamangu hana kazi. Mamangu anauza mafuta taa, anateseka na huyu akiwa mdogo mwezi 2 akawa amechomeka mkono huyu, na mimi ndio first born kwetu. Lakini nikakuja nikakimbizana na dunia, nikafika mahali nikajiambia Elisha, si nimeonyesha picha yangu nilikuwa jambazi. Umeona ile bunduki hiyo? Nilikuwa naenda kulipua baba yangu. Niliifunga siku moja kwa nini ya biogas. Nikawa nini nimtandike risasi. Hata hajaijua mpaka wa leo. Lakini nilipofika Roho wa Mungu akaniongelesha akaniambia muache. Nilipokuja kumwacha nikasema utapata nini? Kaniambia Elisha, una muda kidogo. Pambana usaidie familia yenu. Na nikarudisha hizo bunduki, nikatoka nikaenda Narok. Nilipofika Narok nilibidi nikatae marafiki. Nikaingia, nikaenda kuajiriwa kazi ya shilingi ngapi? 3,000. Hiyo 3,000 hawa wanasoma, inabidi mama yako akule, dada yako akule, nani akule, hawa wakule. Mama yangu nyumba anafungiwa saa zingine. Siku moja nikachukua kamba karibu nijinyonge. Yule anaweza kuambia yule. Nikasema maisha yamenikataa. Sauti ikaniambia Elisha, inuka, ishi kama yatima. Ishi kama una baba, ni kama una mama, ni kama una ndugu. Ni wewe peke yako. Sasa maisha ni wewe peke yako. Pambana ili usaidie ile familia yenu. Usitegemee mtu yoyote. Maanti, tulienda kwa madada za mama yetu walitukana. Wakaweka mamangu ameiba simu. Nililia. Nyumbani kwetu nikiangalia ni vita. Pale mamangu anaishi ni vita. Dada mamangu alinichukua kwenda kuchimbia yeye mashimo za choo. Nikienda kwa hoteli kumfanyia kazi hoteli, ananipa 30 bob. Nikigonjeka pesa yote inakatwa. Dada mama yangu. Yule mwenye alifaa kunisomesha, mume wa anti yangu, akaja akaaga. Nikakuwa chokora, hata hawajui. Siku moja wakamwaga chakula kule upande ya Nandi. Nikakimbia kwa pipa kwenda kuchukua ile chakula nikuje nikule. Kwenda ndani kufungua magunia, nilipata ni mtoto amechinjwa, macho inaangalia. Siku hiyo nikaanguka, nikaangukia chupa, ikanikata mguu wangu hapa. Nikaona maisha imenitupa, imeniacha. Na hao watoto shule ni ngumu, Lakini siku niliamua kuambia moyo wangu ishi kama yatima. Kwa ile kazi ukiishi, chakula unakata ni kila kitu. Mvua inakunyeshea. Nikatoka. Nikasema sitafurahisha utajiri. Hii pesa ni 3,000 haitanisaidia. Nikatoka nikaanza maisha yangu. Nikalipa nyumba 500. Unalala ukiona nje. Dudu zinajaa kwa nyumba. Nililalia nguo zangu. Nilichukua mattress, kokota mattress kwa hiyo kwa mdozi huyo alikuja akachukua mattress hiyo imeisha. Akachukua sufuria zake. Nikaishi kupikia mkebe ambaye ni mkebe ya nini? Ya rangi. Siku moja nikaenda nikaomba kazi ya mjengo mahali. Wakaniambia hakuna. Wakakuja wakaniambia siku nyingine, nikaenda kuchukua kazi ya mjengo. Nilipofika huko nilifanya hiyo kazi kana kwamba sitaifanya tena. Nilifanya kazi, sikuwa na haja na hizo pesa, nijue hiyo kazi. Tukakawa na wanafunzi wa university wamesoma. Hawa foreman akienda wanajificha, wanajibana. Siku moja foreman akaona na mimi nang'ang'ana kazi tu. Akataka kujua story yangu. Mimi ikifika lunch naenda maombi kwenda kuomba. Naenda tu short short haraka. Huyo foreman akanichukua, akanipeleka kwa hoteli fulani tukakula, akataka kujua story yangu, nikamwambia. Akaenda akaninunulia mattress. Nikaanza kufanya hiyo kazi kwa bidii. Fundi akikuja na kisha nimejaza mawe mingi ili anipe kijiko nijenge tu. Nataka kujua hiyo kazi. Nikajua hiyo kazi. Nikajua ya mbao. Fundi akaanza kunipenda hivyo hivyo. Nikaja nikawa mpaka foreman. Nikaanza kujua kwenda kwa madhabahu na kuokoka. Nikatolea hawa watu dhabihu. Sasa wana drive. Kiangalia huyu kijana hata sasa amenunua shamba yake hapa Kitengela hapa juzi, mdogo huyu. Nina shamba langu Bungoma, ana shamba lake. Huyu nika dedicate. Mungu akanisaidia kukutana na huyu jamaa akiwa mgonjwa. Kwanza walinichezea game na huyu. Kwanza huyu alitaka kuacha shule huyu. Nilimtandika viboko huyu akanichukia sana. Lakini kamera dangu alikuwa mwimbaji. Kamera dangu natamani hizo, natamani juu saizi ukisema saizi uimbe na una pesa, vijana watakuchezea tu wakupea tu ujauzito bure. Ni heri ujikaze umalize form 4 upate pesa zako, uende mwenyewe studio utoe wimbo zako. Akaniambia ndugu, nimesikia. Alipomaliza, alipokuja Nairobi na akaanza kutoa akijilipia. Na nikadedicate, nikamfundisha kuhusu kudedicate kanisa, kujidedicate, akapatana na huyu. Wakanichezea mchezo fulani. Kuna mtu mahali mgonjwa, kuja umwombee. Juu huyu alikuwa na rasta, huyu alikuwa na rasta. Inafika huku. Na akajua vizuri ndugu yake hapendi rasta. Sijui walifanya. Akaniita, nikamwombea, alikuwa anatoka Tanzania. Nikafundisha, nikachukua muda nikakaa na huyu. Nikamwambia John, sikiza. Nataka uanze, nikamfundisha dhabihu namba 7. Namba 7. Kwenda kwa madhabahu namba 7. Naye akawa popote penye yako anatuma namba 7, namba 10, namba 7, namba 10. Waliinuka mara moja. Maisha ikachange. Sasa ana gari lake baba yake. Na nilipodedicate, sio nilipomaliza, nikaambia huyu jamaa, niko hapa, nimeenda short tu haraka haraka. Niko hapa kwa maombi, kufunga na kuomba. Hadi familia yetu, baba yangu mali yuko na muhitaji hapa. Sitaki kulelewa na baba kambo. Imefika wakati wajukuu wangu wanafaa waone babu yao. Niliingia kwa madhabahu kudedicate one by one, tukiwa na huyu nikifunga nikiomba hapa kanisani. Kidogo bangu hata sijui hajakuja, angekuja pale ungemuona. Ule ndugu ya babangu ako pale nyuma. Nilipodedicate ndugu ya babangu ndio yule amekaa pale nyuma. Yule ndugu ya babangu mdogo. Alianza yeye kukuja. Kidogo baba yangu mzazi, kidogo mama yangu mzazi walipatania hapa Nairobi. Ndoa iliyovunjika 203. Sasa nafurahi. Baba yangu nikitoka hapa kwa nyumba. Nafurahi yule mtoto wake ni mwachekeo mdogo, anambeba kwa gari yake, akienda naye huku wanarudi huku. Anaenda kwa nyumba huyu kijana, anakaa pale, anafurahia maisha. Si baba yako, si wazazi wako, ni madhabahu. Walipokuja niliwafundisha. Nimeambia baba, hakuna shida. Madhabahu ya babu na babu ndio ilikuja kuwapiga wao wanyime ndoa ili sisi tujinyime ndoa. Sawa. Ninaisema hao hawajajua hicho kitu. Nilipokuja nikakuja hapa, Kuna watu nilipokuja ndoa yangu pia ikavunjika, nikusaidia kitu mahali. Nikawa napambana, lakini kuna watu wana force tu wewe ingia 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 ingia. Na kumbe kuja gundua na gundua ni devil. Nikaona ndoa ya baba yangu ilivunjika, kule ikavunjika, nikamwambia munipeni muda kwanza nivunje yale madhabahu ya kwetu ndio kisha Mungu aje anibariki. Maana nishajua tunapigana nacho. Sasa sikiza. Baba yako si mbaya. Mama yako si mbaya. Umeelewa? Kilicho kibaya ni kule nyuma mahali wametoka kule. Na hata wewe pia usipovunja ile madhabahu, ulimaliza form 4? Unafanya kazi? Ndoa? Uko kwa ndoa. Lakini usipoishughulikia sahihi, uivunje, sawa? Umeona kilichomkula mama yako na baba yako, kitakukula hata wewe. Tafuta madhabahu mazuri ambayo utafundishwa. Ukifundishwa utampenda baba yako na mama yako. Sasa wewe ukipata madhabahu mazuri, uanze kwenda kwa madhabahu, baada ya muda baba yako atatembelea gari lako. Baada ya muda mama yako same same. Baada ya muda hawa dada zako na ndugu zako utawasomesha, watakuwa na maisha mazuri. Ukipata madhabahu mazuri, endea madhabahu. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Na kufundisha ukweli. Nilipiga baba yangu vita kwa sababu ameacha mama yangu, nikamchukia.
Mimi si baba, si ati alikuacha, aliaga.
Aliaga. Na mama?
Mama.
Mama yako. Mama pia anateseka, si ndio? Sasa nani ataokoa hao? Si ni wewe tu. Na ndio maana mzaliwa wa kwanza ana vita. Sawa? Ndio maana Moses, mama yake akiwa na shida, Moses aliteseka kidogo kwa Farao, si ndio? Lakini after kukua mkubwa alirudi kukomboa familia yao yote, si ndio kweli? So wewe teseka kwa sasa hivi, tafuta madhabahu mazuri, utarudi nyuma, utakomboa ndugu yako, ndugu za baba yako, dada za mama yako, wewe ndio utawakomboa, urudishe familia pamoja. Mama yako afurahie kama vile angekuwa na baba yako. Ni wewe tu. Itabidi marafiki ukate, ingine ukate, ukutumie hii muda kutafuta maisha ya wazazi wako. Tafuta madhabahu. Madhabahu itoshani nguvu. Umenielewa? Madhabahu ifanye nini? Haitoshani nguvu. Una swali lingine? Hauna swali? So utatafuta madhabahu, ukombe umaskini inatolewa kwa kujenga madhabahu. Vunja madhabahu ya umaskini, ujenge. Ingine, unaona hiyo roho ambayo iliua baba yako, usipochunga pia inakuja inaanza kuua ndugu zenu pole pole mapema, ama ikuje pia hata wewe iwe mzee wako pia ubaki uteseke vile mamako anateseka. So ishughulikie mapema. Ni sawa? Tafuta madhabahu mazuri. Yesu akubariki. Ilikuwa ndoa imefanya nini?
Hakuna amani.
Hakuna amani. So same tu. Amani ndio unakuwa unasema ya kwamba unaona kwa mfano mimi napenda kutumia mfano kwangu, si ndio? Baba yangu anaitwa Tom, si ndio? Mungu anaitwa Tom, si nimesema ndoa ya mamangu na babangu ilisumbua sana. Sasa si msichana ule msichana nilioa, nilipomuoa, shakuwa nampata kijana, si ndio? Nikampea story ya baba yangu, akasema akanihurumia. Baba yako ni mbaya sana. Lakini hajui mtoto wa nyoka ni nyoka. Haleluya. Hajui ule Tom ni jina tu, lakini Tom ndio huyu anaishi. Chenye Tom alifanya mama yake, hata Elisha atafanya yule mke tu. Kuna kitu umeelewa? Angepata pasta amwambie, nakuambia mapema, hangepigana na Tom, angeenda kwa madhabahu, avunje madhabahu ya divorce kina Tom, akuja nayo ili ajenge, aurudishe amani, ili aweke roho ndani ya Tom. Tom akwe sawa. So usipambane na mzee wako, enda kwa madhabahu. Sawa. Kuja fasting. Tuna fasting lini? Wale intercessor wangu, tuko fasting lini tena? Tulisema Friday tunaelekea Kisaju. Si ndio? Tupatane Kisaju Friday, and then Tuesday, Wednesday tuko hapa fasting. Friday kule Kisaju. Naomba ungane nao. Ukimaliza vunja madhabahu. Sawa? Alafu usipambane na yeye, utaweka roho kwa mzee wako. Watasema umempatia madawa, lakini Mungu. Ingia kwa yale madhabahu. Toa ile roho, weka roho unataka. Utakuwa unasema left, right, left, right. Sawa? Mimi nakufundisha bure. Sawa?
Pale kwa Biblia kitabu cha Kutoka inasema ya kwamba sadaka ya ukisoma Mambo ya Walawi 7, sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya amani, sadaka ya urejesho, sadaka ya upendo. Unaona mchawi anatoa sadaka kwa madhabahu, anasema mume wako ampende yeye. Ametoa sadaka ya upendo, kisha wewe unachukiwa, yeye anapendwa. Ukiangalia wewe na yeye hatamfanani. Maana ametoa sadaka ya nini? Sawa. Ukipata nafasi, enda kwa madhabahu. Wewe na Mungu wangapi? Toa sadaka ya upendo kwa madhabahu. Tumia namba 7. Namba 7 ni ngapi? Shilingi 700, 7,000 kuendelea. Ukitaka kuua mchawi, iko kwa maandiko namba 10 10 10. Ndio maana Musa alikuja kutoa. Ukitaka kumiliki hata hii mji, tumia namba 12. Namba 12, sawa? 1200, endelea, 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 unamiliki. Sawa. Ukitaka urejesho, si niliwaambia tulitoa wanachama na shilingi ilikuwa Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Hivyo itakusaidia, lakini bure utaishi kwa uchungu na amani. Ukitaka kujua mahali unaelekea, ukiangalia maisha ya mama yako, ujue tu hapo ndio unaelekea hata wewe. Mama yako ni kioo yako, ndio utajua hapo ndio utakuwa. Kabla hujafika pale, ishughulikia mapema. Umeelewa? Nyinyi masista? Ha?
Tunaishi hapa tu.
Mbona mnafanana kama masista? Pastor, si wanafanana hawa watu? Unamjua huyu? Mmeambiwa mnafanana? Hamjaiambiwa? Mnafanana bwana. Wewe ulisema uko na 30 what? Uko na miaka 30 na ngapi? Na wewe? 28. Lakini mnafanana. Mungu awabariki. Si wewe nilikufundisha siku hiyo, si ulishashika? Unangojea kuja kwa madhabahu, sawa? Tukutane Tuesday fasting hapa. Tumuite Mungu. Haleluya. Wewe ni mtumishi, tutaongea. Tukuombee nini? Ulipata kazi? Hujapata kazi? Ulipata kazi? Mzee ako wapi? Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Acha nifundishe tu kwa haraka haraka. Napenda kutoa mfano fulani. Huyu ni ndugu yangu, njoo. Nilimpea jina moja anaitwa Petro. Ona nisikizeni. Niangalieni. Huyu nafundishe kitu, nataka kutumia mfano, najua atakasirika. Najua ako sawa. Huyu niliingia nikamuita nikamfundisha, na nilikuita ulikataa. Nilikwambia mkuja naye ulikataa. Ndapatiana ile baraka huko. Sikiza, huyu brother, nisikize vizuri. Umeona huyu jamaa? Akawa siku moja anang'ang'ana sana na maisha. Anang'ang'ana. Alikuwa na kazi airport. Lakini mchawi akaenda akatoa dhabihu na akamfilisisha. Alipomfilisisha alikuja kuleta. Wangapi walikuwa hapa Jumapili? Jumapili nyelisha. Wangapi walikuwa? Wakati nilikuwa nimekasirika Jumapili hapo. Ulikuwa hapa Jumapili? Si ulikuwa umeketi pale, si ndio? Nilikwambia namna gani? Nilikwambia wiki hii mwende na mbarikiwe na mfunguliwe. Si ni kweli? Na mume wako Jumapili hakuja kanisa na mbarikiwe wiki hii, si ndio? Kuna swali nilikuuliza, nikwambia mama Wendy, naona ukienda. Si nilikwambia hivyo? Kuja kutukangalia tukapata kwamba devil ameleta umaskini kwa huyu. Sawa? Ameleta umaskini kwa huyu. Sasa hiyo umaskini imekuja, huyu anateseka mpaka aoni kukaa kwa hiyo ndoa. Lakini ukumbuke ya kwamba si umaskini, ni roho yule mchawi kule nyumbani. Ameinuka kumtesa baba ya huyu na mama yake, kumtesa. Na anatoa vishasha kupiga mama yake ili mama ya huyu atoroke boma, aache boma vile baba yake aliacha boma. Kisha akawa sasa mishale imelenga wapi? Kwa huyu. Ili huyu naye atoke aende nyumbani kwao amwambie baba, hatujaachana lakini nataka ufanye 1 2 3. Sawa. Lakini hapo ndoa hakuna. Ilibidi nigundue mbinu ya shetani, mishale iko wapi? Ilibidi nimuite huyu. Nikamwambia Jumapili, mkunga Jumapili kitolea kila mtu nabii hapa Jumapili. Nikamwambia uko na hilo, uko na hilo. Nikamwambia huyu. Nikamwambia basi nataka tufunge nawe 1 2 3. Ilibidi nikaona huyu juu namuelewa. Mimi naelewa hali yenye yako ndani, sawa? Bwana Yesu atukuzwe. Ilibidi nikaona huyu Haifahamu. Ilibidi nikuje kwa huyu. Niambia huyu, hii ni roho imelenga ya divorce, si umaskini. Fanya hivi mwanangu, hakikisha utumie madhabahu yako sawa sawa. Maana yule mchawi ameinua madhabahu fulani. Harakisha tumia hii dhabihu uinue madhabahu haraka sana. Na kila siku nikawa namwamsha asubuhi. Unaona simu zangu asubuhi? We amka. Maana anga, mchawi kwa anga yako. We amka, mchawi kwenye anga yako. Tukapigana hiyo siku, akakuja kwa madhabahu tukashinda mchawi. Ndio nyota yake ikaanza kuangaza. Ama nimedanganya mama? Sema tu ukweli. Si ni ukweli? Sasa unaona kuna kitu Mungu anatenda. So msirudi nyuma. Bwana Yesu atukuzwe. Ili usonge level nyingine, unahitaji uwe na kuhani ambaye ako na macho ya kiroho. Sawa. Unahitaji uwe na macho ya kiroho. Lazima kuna watu wangu napata ukisikia nimekuita we na kutaka ukuje kwenye madhabahu, kuna kitu ambacho nakuanga najua. Lazima ujue. Nikamwambia yule babangu, naomba ukimbie kwa madhabahu haraka sana. Asubuhi mwenyewe anajua kuna roho ya mauti ingekuwa itokee. Kupitia pale Mungu akakuja akamuinua. So unahitaji mchungaji lazima hawe na macho ya kiroho, hajue ni nini kinakukula, kisha achukue kukuelekeza ili upate kushinda vita zako. Kama baba yako wa kiroho hana macho ya kiroho, we utashindaje vita? Mwanangu, si unashuhudia nimekuwa juzi na vita mingi sana. Nikiinuka narudishwa, nikiinuka narudishwa. Ilinihitaji niende kwa madhabahu ya baba yangu kwanza. Nitoe pale kwanza sacrifice. Niliporudi macho ikafunguka. Ilipofunguka ilibidi nilipoangalia nikajua ya kwamba, nikamwambia wewe ndio unanigwamishia hilo. Nikaambia watu fulani ukweli, wakanichukia, lakini ukweli ni ukweli kweli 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 kweli. Mwanangu, kama singekataa ile kitu, unadhani ungekuwa unakunywa maziwa? Kama singekemea. Haleluya. Wewe ulikuja siku moja kwa madhabahu nikiwa nalia machozi huko juu, unakumbuka? Lakini najaribu kutoka ndani sitoki, natoka ndani sitoki, natoka ndani sitoki. Ilinibidi niambie Pastor Esther pamoja na huyu, au nilibia tu siri peke yake. Nimeenda huko, nimeenda Western kwa baba yangu. Nilipofika si nilikupigia? Nikamwambia Pastor Esther, hebu nipatie hii ninunulie Bishop maziwa. Si ilikuwa ukweli? Nilipomaliza na baba, nikaingia kwa madhabahu ya baba yangu wa kiroho. Nikavunja hiyo roho kule. Nilipokuja macho ikafunguka. Nikakemea mwanamke ambaye alikuwa ananiwinda wa Freemason. Bwana Yesu atukuzwe. Nilipokemea hicho kitu, ndio nikapata breakthrough katika anga yangu. Kumbe yeye ametoa sadaka katika ufalme wa giza ili aweze kuninasa mimi. Lakini mimi nazidi kuomba kila siku, hawa wanafunga lakini hiyo roho haitoki. Mpaka siku niligundua mwenye nilikuwa naambia hiyo siri ilikuwa ni huyu, ndio nilikuwa namwambia. Nikamwambia chairman, hii hata wewe ufunge haitoki. Niruhusu chairman kwanza niende kwa madhabahu ya baba yangu wa kiroho, nivunje ile roho kule. Ndio baadaye babangu ananihurumia. Maana siwezi kaa, nikikaa huyu mwanamke wa kimajini amefika. Si spirit, nawaambia ukweli. Ametumwa kwangu hajaribu huduma yangu. Ukimaliza hii, hii imekuja. Ukiepa hii, hii imekuja. Basi tukuze. Kumbe devil amejua mahali nafaa niende. Anataka kukill dream yangu. Nilipotoka katika madhabahu ya baba yangu, ndio macho zangu zikafunguka. Na yule mwanamke ambaye alikuwa anifanyia vitu, saa hiyo hiyo akaenda kuchukua kamba ajinyonge. Na akaenda ward. Bwana Yesu atukuzwe. Nilipokasirika, wale watu walienda kukesha kule wakimwombea, nikawauliza swali, nyinyi mnafurahia huyu mwanamke akinifanyia hivi? Nikauliza mshirika hapa swali, je, yule mwanamke akininasa, wewe ungefunguliwa? Ningehubiri ukweli namna gani? Na huku huyu mwanamke ndio huyu. Ukijua siri ya kwenda kwa madhabahu utakuwa sawa. Ikiwa Mungu alisikia maombi yangu akaniondolea yule mwanamke ambaye alikuwa anatumia cheo chake cha ujeshi kutaka kunifanyia vituko. Niko hapa mbele wanakata keki, lakini hakuna hata mmoja anafahamu.
Lakini kwa sababu sitaki nyinyi muumie, ilibidi nifanye mjinga, nikijua niko naenda kwa madhabahu huyu, napeleka ward hata kwenye naenda kuzika huyu. Haleluya. Nilipotangaza hicho kitu, kuna watu wakakasirika. Maana nimekataa, nikasema ya kwamba sitakubali mwanamke wa majini aje nikamate mimi. Afadhali nyinyi mniache kuliko mniforce huyu mwanamke na niponye watu wengi. Bwana Yesu atukuzwe. Maana walikuwa wameshatangaza tayari ya kwamba Pastor Keter lazima aoe huyu mwanamke, asipooe huyu mwanamke sisi tutatoka kanisani. Na wakakuja wakaniambia live, nisipooa huyo mwanamke wanatoka kanisani. Na ukweli nilipokataa sikuwaona. Wewe mama, wewe ushaifosiwa mtu wa miaka 40. Wewe mtu wa miaka 30. Wewe mtu wa miaka 40 inawezekana. Na ambao uko naye karibu anajua, lakini anakutaka kufosia. Wakati unakataa kumuoa anasema hatakuja kanisa. Si hizo pesa zao zikae na tumwabudu Mungu wa ukweli.
Amen.
Hata kama ni lini ulikuwa unalipa si ikae, lakini haya nyinyi mpone. Bwana Yesu atukuzwe. Usiwahi furahisha mwanadamu, mfurahishe Mungu. Haleluya. Furahisha Mungu. Mama, wewe umewekewa hapa. Mpaka wananunua hizo makeki wanaleta hapo hivyo. Ili huyu mwanamke miaka 40 wewe uoe, na huyu mtu anajifanya anakupenda, na huyu mtu ni mzee. Wakati umekemea dhambi anakuambia kwamba sitakuja kanisani kwako juu hujaoa huyu mwanamke. Si heri huyu aende na pesa zake, wewe ubaki muabudu Mungu watu wapone na ubaki kukua straight. Bwana Yesu atukuzwe. Mwanangu, usiwahi uza nyota yako kama Yusufu. Yusufu angeuza nyota yake kwa yule mwanamke ambaye ni wa Potifa, angekomboa familia yao. Haleluya. Maana kumbe Yusufu amejua ya kwamba ule mke wa Yusufu ameshajua Yusufu ako hapa kwa sababu anataka kukomboa familia, maana kuna njaa inakuja kukula familia yao. Ameuzwa kwa nyumba ya Potifa Yusufu, lakini mke wa Potifa anamlazimisha walale na Yusufu. Yusufu alipokataa, akashika joo ya Yusufu, akagwamilia, akamweka Yusufu gerezani. Lakini Mungu wa Yusufu alikuja kwenye jela akamtoa Yusufu, akampeleka mpaka kwa Farao. Sasa kama Yusufu angekubali kana huyu mama, wakati njaa ililuka Misri, ndugu yao na dada zao wangepata chakula wapi? Hawangepata chakula. Usikubali kuolewa na sugar baby na ili akupatie chakula.